Imani na matendo mazuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hiyo ndio sifa yake. Huwezi ukawa na imani lakini matendo yakawa kinyume chake. Ni vitu ambavyo vipo sambamba, vimeambatishwa, ili kimojawapo kiweze kuwa ni sahihi, kiweze kutimilika, kiweze kukubalika, lazima kiwepo na hichi chingine. Hivi ndivyo tunavyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Uislamu umesisitiza sana juu ya umuhimu katika maisha yetu tuweze kustahi, tuwe na aibu. Nazungumzia kwa maana lugha yetu, tuweze kustahi. Na jambo hili ndilo huwa linatupelekea sisi kuweza kuwa na mtengamano mzuri katika jamii. Hutoweza kumdhulumu ndugu yako, hutoweza kumdhulumu mtu ambaye kwamba si ndugu yako lakini ni mwanadamu mwenzi wako. Hutoweza kutenda madhambi au makosa mbele ya watu, hata pasikuwa na watu, bado nafsi yako utaicontrol kwa sababu ya istihya. Kwa hivyo Uislamu umesisitiza juu ya umuhimu wa mtu kustahi katika maisha yake yote. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine kwamba inna likulli din khulqan, hakika kila ya dini ina tabia zake. Wa khuluqul insan alhaya, na tabia za Uislamu, tabia ya Uislamu ni mtu kuwa na haya, kustahai. Kila dini ina tabia zake. Tabia zile zitakukontrol wewe katika maisha yako, haijalishi upo kiongozi au muongozwa, kwa sababu kuna maisha ya uongozi na kuna maisha ya uongozwa. Ukisimama mbele za waumini hupaswi kuongopa,